بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya للمرحلة الابتدائية الجزء الثاني، tulifikia موضوع المضاف والمضاف إليه. Moja kwa moja tutaingia katika mifano iliyotajwa hapa, kisha tuyaeleze na bahthi iliyotajwa, kisha tusome qaida. Al-amthila: la'ibna fi fina'i al-madrasati, ibta'id an qarini su'i, مشيت على شاطئ النيل، ركبت قطار الصباح، ركبت قطار الصباح. Hili ni kundi la kwanza katika mifano ya sentensi. La pili, aghlaqtu misra'i albabi, ghasaltu yaday at-tifli, لمعت عينا القط، انكسرت عجلتا الدراجة. Katika qismu inayofuata, tashkuru as-suhufu muhsini al-ummati, ثروة مصر من زارعي الأرض, أسرع سائق السيارات، جاء معلم المدرسة. البحث: إذا قلت لعبنا في فناء، kwa mfano ukasema la'ibna fi fina'in, tumecheza katika uwanja, kana dhalika sahihan, sentensi yako itakuwa iko sawa kabisa naeleweka kwa ulicheza katika nini? Uwanja. وتكون حينئذ لم ترد أن تبين للسامع أن اللعب حصل في فناء مخصوص. Na katika hali kama hii itakuwa malengo yako wewe mzungumzaji ni kuwa hukutaka kumbainishia anayesikiliza kuwa kule kucheza kwako kumefanyika katika uwanja fulani mahsus. Bimaana wewe wataka tu ajue umecheza nini uwanjani, wapi hajui. Tufahamiana hapa. Ukisema la'ibna fi fina'in, ni uwanja, waweza kuwa uwanja wowote, uwanja ulioko nje ya shule, uwanja ulioko nje ya msikiti, uwanja ulioko nje ya nyumba, yaweza kuwa kokote. Kwa hivyo ni kama yule mzungumzaji hataki yule anayesikia ajue walicheza wapi. ولكنك إذا قلت لعبنا في فناء المدرسة فقد نسبت هذا الفناء وأضفته إلى شيء خاص هو المدرسة. Lakini kwa mfano ukisema la'ibna fi fina'il madrasati, ule uwanja umeunasibisha pamoja kwa moja na nini? Na sehemu hasa ambayo ni madrasa. Kwa hivyo hapa yafahamika kuwa hakucheza mahali kokote isipokuwa sehemu mahsusi ambayo nini? Ni uwanja wa madrasa. Kinyume na yule aliyesema kuwa nimecheza uwanjani au tumecheza uwanjani, itakuwa ule uwanja haujajulikana ni upi. Lakini hapa alipoudhifisha akaweka mudhafun ilayhi almadrasa, imeeleweka kuwa anachokikusudia ni kuwa ule uwanja waliocheza ni wa madrasa. Mpo tayib. Na hapa waandishi wakusudia kukufahamisha wewe kazi ya mudhafun ilayhi. Hapa akueleza wewe mwanafunzi kazi ya nini ya mudhafun ilayhi. Katika kazi mojawapo inayofanywa na mudhafun ilayhi ni kuhusisha.
Kama sasa huu uwanja umehusishwa na nini? Na madrasa. Kwa hakuna uwanja mwingine unaokusudiwa hapa isipokuwa ule ambao kwenye nini? Madrasa. Wa idha qulta ibta'id an qarinin fahimna annaka tatlubu al-ibti'ada an ay sahib. Kwa mfano kamwambia mtu jiepushe na rafiki. Rafiki. Sisi tunaosikiliza tutafahamu kuwa unachokitaka wewe ni huyu bwana ajiweke mbali na rafiki yoyote, asiwe na rafiki. Walakinaka hina taqulu ibta'id an qarini su'i, jiepushe na rafiki mbaya. Tansibu hadha alqarina ila shay'in khasin wa huwa su. Hapa umemnasibisha huyu rafiki kwa jambo hasa, nalo nini? Ni uovu. Kwa hivyo itafahamika kuwa kinachokusudiwa hapa ni kuwa usitembee na rafiki ambaye nini? Ni muovu. Kwa hivyo sio kila rafiki, ni yule muovu ndiyo ambaye umekatazwa kutembea naye. Wakadhalika yuqalu fi shati'i nili wa qitari sabahi. Kwa maelezo haya ndiyo pia elezo katika shati'i nil, ufuo wa mto wa Nile, na qitar sabah, yani gari la moshi la asubuhi. Ukisema kwa mfano mashaitu ala shati'in, nimetembea katika ufuo, itakuwa ni sawa? Si sawa? Ni sawa, lakini hatujui sisi ni ufuo wa bahari, ni ufuo wa mto, ni ufuo wa bahari gani, ni ufuo wa mto gani, ni ufuo wa ziwa, hatujui. Lakini ukisema mashaitu ala shati'in nili, nimetembea mimi katika ufuo wa mto wa Naili. Tumeelewa kumbe ufuo anaokusudia ni ule wa mto wa nini? Wa Naili. Mwingine akasema rakibtu qitara sabahi, nimepanda gari la moshi la asubuhi. Kwa sababu ukisema rakibtu qitaran mathalan, nimepanda gari la moshi, lolote waweza kulipanda gari la moshi wakati wote. Lakini ukisema rakibtu qitara sabahi, ni kuwa hakupanda gari la moshi lolote isipokuwa lile linaloondoka wakati gani? Wakati wa asubuhi. Umeeleweka? Fal asma'u fina, qarin wa shati nusibat wa udhifat ila al-asma'i allati ba'daha. Haya majina fina wa qarin wa shati yote yamenasibishwa na kudhifishwa kwa majina yaliyokuja baada yake. Walidhalika yusamma kulla ismin min al-asma'i al-ula mudhafan, na kwa sababu hiyo kila jina katika haya majina ya mwanzo yaitwa nini? Mudhaf. Wa kulla ismin min al-asma'i allati ba'daha mudhafan ilayhi, na kila jina katika majina yaliyokuja baada ya hapo yaitwa mudhaf ilayhi, kuwa imenasibishwa kwake. Kwa kile kinachonasibishwa chaitwa nini? Mudhaf. Na kile ambacho kimenasibishiwa chaitwa mudhafun ilayhi. Wa idha ta'ammalta al-amthilata al-baqiya, ukitaamali mifano iliyobakia, dhahara laka anna al-kalimatayn al-akhiratayn fi kulli mithalin huma mudhafun wa mudhafun ilayhi. Utagundua na kudhihirikiwa kuwa kila maneno mawili yale ya mwisho katika kila mfano ni mudhaf na mudhafun ilayhi. Tuchukulie kwa mfano fina'il madrasati katika kundi la kwanza, la pili masra'il babi, kundi la tatu muhsini al-ummati. Utakuta maneno mwisho yote ni mudhaf na mudhafun ilayhi. وبرجوعك إلى الأمثلة ترى أن المضاف إليه مجرور في جميعها، مجرور في جميعها. Na ukirejea wewe vizuri hapa katika hii mifano utaona ile mudhaf ilayhi daima ina nini? Ina jar, na hapa ni kasra, utaiona hapa kote. Kwa mfano fina'il madrasa ti, qarini su'i, shati'inni li. Muona vizuri Masra'il babi, yaday tifli, aina alqitti, ajalata ad-darajati, saiqu sayarati, zote zina nini? Zina kasra mwisho ambayo ndio alama ya jar katika hali kama hii. Umeona hiyo? Wa anna al-mudhafa fi amthilati al-qism ath-thani muthanna. Ukiangalia mudhaf katika upande kigawanyo cha pili katika hii mifano utaona ni muthanna. Tizama kwa mfano, aghlaqtu masra'il babi, ghasaltu yaday at-tifli, lama'at 'ayna al-qitti. Aina ilikuwa ni ainani, na yaday tifli ilikuwa ni yadaini. Ajalata ad-daraja ni ajalatani, ni muthanna. وفي أمثلة القسم الثالث جمع مذكر سالم. Ukiangalia katika mifano tatu yote ni jamu mudhakkarin salim. Kwa mfano muhsini al-umma ilikuwa nini? Ni muhsini na zari'ina, saiquna, muallimuna, zote zilikuwa ni jamu mudhakkar salim. Umegundua hilo? Wa anna nun al-muthanna wa nun al-jam'i hudhifata ba'da al-idafa, lakini kwa kuwa ni mudhaf zile nunu zake zikafanya nini? Zikaondolewa katika muthanna na pia katika nini? Katika jamu mudhakkar salim. Tizama kwa mfano, ghasaltu yaday at-tifli, aslan ilikuwa ni yadaini, sio? Ama kwa mfano kusema tabbat yada abi lahabin wa tab, asli yake yada nini? Yadani. Allah yarham sheikhana, Allah mrehemu sheikhana Sheikh Hussein al-Habashi rahmatullahi alayhi, alikutueleza kisa kuwa bwana mmoja alikuwa msomesha mtoto na yule mtoto yafahamu nahwu, akamwambia tabbat yada, yule mtoto sema tabbat yadani, tabbat yada, yule sema tabbat yadani, make makosa sema tabbat yada bila kutaja nini mudhafun ilayhi, itakuwa iko pale nun. Nasema tabbat yada, mwisho akamwambia mbona wewe mimi nakusomesha hivyo somo vingine? Sema haiwezekani kwa tabbat yada, ni tabbat yadani. Yule akisema tabbat yada abi lahab, sawa sawa. Sasa ulivyofanya kuwa ni mudhaf ndio yakubali kuwa ile nun iwe ni mahdhuf. Kwa hivyo akasema sasa unganisha, nitasoma hivyo. Ndio akasema tabbat yada abi lahab wa tab, ndio akasoma sawa sawa. Hapa mwanzo alikuwa sema tabbat yada, yule mtoto yajua nahwu, tabbat yadani, tabbat yada abi lahab. Ilivyokuwa ni mudhaf ndiyo ikawa mahdhuf an-nun, tabbat yada abi lahab. Lakini asli kwa tabbat yadani, ilivyokuwa imeidhifishwa kwa Abi Lahab ikawa tabbat yada abi lahab, wa hakadha. Kwa hiyo nun ya muthanna na nun ya jam' mudhakkar salim, kama kwa mfano jaa muallimul madrasati, sawa sawa ni muallimuna, lakini ilivyokuwa ni mudhaf ikaingia mbele yake mudhafun ilayhi, ikawa ile nun imewachwa. Alqawaid. Almudhafu ismun nusiba ila ismin ba'dahu. Mudhaf nini? Mudhaf ni jina lililonasibishwa kwa jina lingine lilokuja baada yake. Fata'arrafa bisababi hadhihi an-nisba au takhassasa, imma ikajishindia kuwa maarifa. Kwa mfano Abdullahi, ukisema abd, abd peke yake yaweza kuingia ndani yake yoyote ambaye ana sifa kuwa ni abd, ni mtumwa. Lakini ukisema Abdullahi, sasa umehusisha au yani umearifisha, ashajulikana sasa Abdullahi nani. Tofahamiana sio hapo? Naam. Kwa mfumo wa namna hiyo. Ama mtumwa wa fulani, kwa mfano sema hadha abdu, huyu ni mtumwa, lakini ukanasibisha ni abd li Zaid au abd Zaid, huyu ni abdu wa Zaid, ni mtumwa wa Zaid, ingawa haijuzu at-ta'bid katika al-asma, lakini itajulikana kuwa huyu anayekusudiwa na fulani. Ama ukaita madrasa, Lakini ikanasibishwa sasa ile madrasa ikaitwa kuwa ni madrasa fulani, madrasa fulani, madrasatu, kwa mfano kutoka Changamwe, madrasatu Changamwe, madrasa ya Changamwe, sio? Ikanasibishwa. Sasa ukifanya hivi tayari ushafanya nini? Ushaipa taarifu, ishajulikana ni madrasa gani inayokusudiwa pale. Tufahamiana, sio? Au takhassasa, kwa mfano fina la'ibna au fana fina la'ibna fi fina, mtu akasema hivi hivi, lakini ukisema fi fina madrasati ushahusisha sasa kiwanja kinachokusudiwa ni kipi? Ni kile ambacho ni cha madrasa. Kwa namna hiyo. Almudhaf yuhdhafu tanwinuhu 'inda al-idafati idha kana munawwanan qablaha. Tanwin itaondolewa pia katika mudhaf ikiwa ilikuwa na tanwin kabla ya kuingia mbele yake mudhafun ilayhi. Tuchukulie kwa mfano, rakibtu qitaran, sio qitaran, mwisho kuna nini? Tanwin. Lakini tuliposema rakibtu qitara sabahi, tuona katika qitar pale mwisho ile tanwin imefanya nini? Imeondoka ilipoingia mudhafun ilayhi. وتحذف نونه إذا كان مثنى أو جمع مذكر سالما, na ile nun itawachwa na kuondolewa ikiwa ni muthanna au jamu mudhakkar saliman. Tukatoa mifano hapa, muhsini al-umma, zari'i al-ard. Na katika muthanna yadai at-tifl, يدي الطفل، كذلك عينا القط. Na hii mifano au baadhi ya mifano. Almudhafu ilayhi ismun yati ba'da almudhaf wa huwa majrurun. Mudhafun ilayhi ni jina linalokuja baada ya mudhaf, na daima huwa nini? Ni majrur. Kwa usifanye vituko vya kufanya mudhafun ilayhi hata siku moja ni marfu' ama mansub ama yabakia kwa nini? Ni majrur. Umeelewa hii qaida? طيب tuchukulie mfano namudhaj i'rab. Yasiru an-nasu ala janibi ash-shari'i. Yasiru ni fi'lun mudari'un marfu'un bidhamma. الناس فاعل مرفوع بالضمة على حرف جر مبني على ماذا؟ على السكون. جانبيه مجرور بعلى وعلامة جره الياء لأنه مثنى. الشارع مضاف إليه مجرور بماذا؟ بالكسرة. طيب tuchukulie mifano. Naba alfil tawilatani. Nani atatusaidia katika i'rab hapo? Ajiangalie kama misuli yake ishakuwa tayari kuondoka kwenda mbele zaidi. Naba alfil tawilatani. Naam, Aba Mus'ab. Naba مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى. ما شاء الله، بارك الله فيك. Twende mbele. الفيل وهو مضاف. نعم. الفيل مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة. سواء. طويلتان خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى. بارك الله فيكم. Umeona i'rabi sahali kabisa, wala mtu asikudanganye kwa i'rabu ngumu. Sahali, bora tu ujue ile misingi. Sawa. Bata najihuna na'imil bali. Haya, saidieni hapo. Bata Aba Hudhaifa, bata
فعل ماضي مبني على الفتح.
فعل ماض مبني على الفتح. سواء سواء. الناجحون
اسم بات
نعم اسم بات مرفوع وعلامة رفعه الواو.
الواو.
لماذا؟
لأنه جمع ذكر سالم. سلمت لسانك، سلم لسانك، ما شاء الله، الله يبارك فيك، زادك الله علما. نعم، ناعمي،
لا
ناعمي، ناعمي البال.
ناعم
Ushasema najihuna ni ismu bata, naimi itakuwa nini?
خبر
Khabaru bata mansubun wa alamatu nasbihi
وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتح
alya niyabatan عن الفتحة لأنه
لأنه جمع المذكر
جمع مذكر سالم. نعم، وهو مضاف، البالي مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة.
الباري مضاف إليه مجرور
ما شاء الله، بارك الله فيك، الله يسلمك. نعم، kile kidume ambacho kitachukua hii sentensi ya mwisho, inna ta'imati asasu saadati al-ummati. Naam, Aba Aisha utachukua hiyo ya kutishia nini hiyo? Abubakar tupe hiyo. Inna. Aba Aisha cheka cheka tuona hayuna ndefu sana. Inna harf tawkid wa nasb, sawa, twende mbele. Ta'lima, inna ta'lima, ushasema inna ni harf tawkid wa nasb. Aha,
المضارع منصوب بإن
ta'lima اسم إن منصوب وعلامة نصبه الفتحة في تكابيا. الفتيات
خبر إن.
Waribu. Ta'lima itakuwa ni mudhaf bado, pamoja na kuwa ni ism inna mansub itakuwa ni mudhaf. Alfatayat itakuwa nini? Ta'lima alfatayati itakuwa mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasra, sawa. Alafu asasu itakuwa nini? Umetaja ism inna, kinachosubiri nini? Khabaru inna marfu' wa alamatu raf'i الضمه, ndio maana asasu wa huwa mudhaf. Saadati, asasu saada, sio sema ile mudhaf itakuwa nini? Mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi wa huwa mudhaf tena, sawa. Umeona vizuri, ile ile mudhafun ilayhi yaweza kuwa tena ni mudhaf wa huwa mudhaf, na al-umma mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi al-kasra. Ya jamaa, malakum, vitu vya kawaida tu hivi visiwatishe kwa kuwa labda imekuwa ndefu hivi, ni kawaida, ni ile ile uliosoma. Alhamdulillah, Allah yu'inkum sayla amrakum. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما ولا يكلنا أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.